Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako niite Amida Kabange, nikwambie leo tunakuja na kipindi kipya ambacho hujawahi kukiona kwenye TV yako Kibenge TV. Mwaka 2023 tunakuja na kipindi kipya, kipindi kinaitwa Moja kwa Moja Business Town. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji kujua biashara ya nyumbani inaendelea kivipi. Nao mpenzi mtazamaji, kwanza kitu cha kwanza, faida ambayo utapata katika hichi kipindi cha kwanza, utafahamu ni kazi gani ambazo zinavuma hapa kwetu Uvira. Faida ya pili ambayo utapata, wewe ambao uko nje ya nchi unataka kutengeneza biashara hapa mjini, utakwenda kujua ni faida gani inapatikana katika biashara na hasara gani iko katika biashara. Kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, nimekianzia hapa kwetu tarafani Uvira, niko Mlongwe ambapo nakuja, ambapo unaona duka liko hapa, duka kubwa la nguo, na nimeanza katika wafanyabiashara wa nguo za kuvaa za wanawake. Kabla wiki inavyokwenda, kila wiki nitakuwa nakuletea nusu nusu, mara wafanyabiashara nguo, chakula, madereva, wote ni wafanyabiashara. Moja kwa moja, anza na mimi mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, twende ndani ili ujue ni kipi ambacho tunakuja kukifanya hapa. Nikukumbusha ni mwaka 2023 ndo tumefungua rasmi hiki kipindi. Usichelewe, anza subscribe channel yetu, like pia share kwa ndugu zako, marafiki. Pia utakapoona usikose kuacha comments, ila tukija kurudi tujue ni nini ambacho tumekosea katika hichi kipindi. Asante, njoo nami, karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, nilikwambia kuwa tuko hapa kwa sababu ya kuja kuzungumzia kuhusiana na biashara ya nguo. Kama unavyoona tumezunguka, nguo za wanawake ndo zinajaa katika hili duka ambalo unaloliona. Mpenzi mtazamaji, nikahamua, siwezi nikaenda kwa sababu sijafanya mahojiano na mtu ambaye anahusika kwa sababu ya kuuzisha hizi nguo ambazo unaziona hapa. Kwanza nimsalimie, haujambo?
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Baino Hero Jean Paul.
Nani?
Baino Hero Jean Paul.
Baino Iro Jean Paul.
Ah.
Oh my God. Tuambie, duka kwanza linaitwa nini?
Duka hili linaitwa Elra Shop.
El Shop.
Ah, Elra Shop.
Oh, vizuri. Kwanza tunataka tujue ni kipi hasa ambacho kiko ndani kwanza ambacho kinahiti sana kwa wanawake sasa hivi.
Kitu ambacho kinaiti kenye kinapatikana ndani ya duka hili, naweza sema vyote kwanza ni Vyote vinaiti kwa sababu
Mnapotizama kuwa mna begi za kisasa, nguo za kisasa, ni kipi kwanza tuambie ni wapi ambavyo mnavitoa?
Tunaitolea sehemu mbalimbali.
Kama wapi?
Tunatoa Dar es Salaam, tunatoa Dubai na tunatoa na Kampala.
Wewe ndo unaenda?
Bosi wangu ndio anaenda.
Ina maana wewe ni mtumishi tu.
Mimi ni mtumishi tu.
Nadhani katika utumishi ambao unafanya humu ndani unatakiwa kujua hasara pia na faida ambazo ziko katika hivi biashara ambavyo mnafanya. Na gesi sisi tulikuja hapa ni kwa sababu ya kujuzana, wengine wajue ni hasara gani ambayo mtu anaweza kauzisha nguo, ni hasara ngapi ambayo anaweza kapata na ni faida ngapi ambayo anaweza kapata. Aidha faida iko katika njia gani na hasara pia iko katika njia gani. Labda unaweza kutuambia wewe kama muuzishaji ambao unashinda kwenye ile duka.
Kama hasara,
Yeah.
bon, faida kwanza. Mie siwezi jua faida kwa juu. Mwenye vyake peke yake anaweza gisa lirangua vitu vyake. Mimi niko hapa tu nikuuzisha. Me hasara ndo ndaziwa tofauti. Mama yake mimi ndaziwa tu masara za mingi.
Aya, hapo hapo kwa hasara ndo tuambie.
Hasara ya kwanza unaweza uza, maana unaweza ukarangua nguo wewe mkuleta hapa vile gisi juu una maana yake ebo bana barangulia ku photo. Nitumieke nitumieke nitumieke. Vile gisi ulikiona ku photo bakuletea yake unaweza kutanisha ilikia na katika, ilikia na katika hakuna gisi urudishe.
Tofauti.
Ile hapo hivyo inakuwa hasara hapo.
Imeshakuwa hasara. Na katika wauzaji wa hapa kwetu mjini, wa dada zetu ambao wanakuja kununua fashion hapa, katika bei ambao mnarangua na bei ambao wanakuta iko hapa, je, ni kipi hasa ambacho mnawafanyia? Mfano aliuza ulirangua dala 20 tuseme Tanzania Kampala dala 20, alafu hapo unakuja unaiuza tuseme mfano bei gani?
Hapa hivyo tunaangalia kwanza, hakuna kitu kenye unaweza uzisha bila kwanza faida. Ilifo kwanza mkwemo faida, ilifo unapiga hesabu zako mule mule mlikwemo transport zako, alafu hapo unaangalia sababu ya kufanza.
Kabla tuja yeah.
Ile cho ile dala 20 vile wewe unaweza uzisha hata 25 na unafaidika ile 5.
Katika hiyo 25 mna faida yako. Tuongelee upande wa njia ambazo tunavuka mipaka.
Ndio.
Nahisi hapo ndo ambapo watu wanalia sana, kuna hasara nyingi sana ambazo zinatokea hapo. Ni kipi hasa ambacho kinatokea katika njia? Labda kuna wale ambao wanasema tunalipa taksi nyingi, wanakuwa wanafunga mizigo yetu, unakuja kuchukua mizigo pameshapita. Nyinyi je, mmeshakutana na hizi hasara?
Hasara ni nyingi tu katika safari. Piko tule hasara utaishaka uko na mzigo wa kabambi, batakutaxe tu, taxe hazikosa na batakulipia tu faranga mingi sana. Na ndio maana manguo na shit tunatia tu bei ya mingi kufuatana na hasara yenye ilitukuta njiani.
Hapo hapo wanapowapatia taksi inapokuwa nyingi, je, mnaona kuwa mnaonewa aidha ni kawaida?
Tunaonewa kwanza. Ndasema tunaonewa.
Kivipi?
Tunaonewa kivipi?
Yeah.
Kwa sababu kwanza kwenye mpaka ni vitu vyenye vinakuwaka ni connaissance. Piko mtu mwenye anaweza pitisha kolia hapa ya kabambi sana. Meona nikakulika kiloko meo batakuloba franga mingi. Meule mtu wa kulia kabambi kuna ndugu yake pale kumpaka banampitishia rais.
Ina maana wanapana rushwa.
Rushwa, ilisema ni rushwa.
Oh.
Ila iko rushwa mimi ni connaissance, connaissance mkito iko saki.
No, ni rushwa kwa sababu wewe una biashara ndogo, wanashindwa kupitisha wewe, unalipa pesa. Wa biashara kubwa atoi pesa. Yaani usimeshaona tu mwenyewe.
Mimi sina wangu kule sasa.
Tuingie kwanza kidogo niguse upande wa serikali. Vipi katika hii duka yenu wanakuwa wanawafikia kwa sababu ya kutaka muwapatie nyingine tax au wanakuja kuwafikia kwa sababu ya kuwalomba madocuments za nani za duka au bado?
Bantu pitiaka. Bantu piko kwanza wenye bantu pitiaka bankiasema sisi tunatereka mbarabara banatupitia. Na piko wale wenye banakiaka banasema duka yote ile mu komine ya Mulongwe inahitajika kulipa impôt, inahitajika kulipa serikali. Na ndio maana tuko obligé na she kulipa.
Asante sana, tumalize na wewe. Ni kipi hasa ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wanakutazama, aidha mfanyabiashara yoyote ambaye anataka kuja kufanya biashara yake hapa Uvira, nini hasa unaweza kumwambia?
Kitu kinaweza kuwashauri ni kujitolea kwanza, kwa hivi ni kujitolea. Juu kila kitu inalombaka Swate uombe, swate ufaidike. Unaona? Lakini kuvumilia kila kitu ni kya kufika mu commerce. Kile kiendezewa shauria ni wapambane nabo ili wafikie malengo hii.
Na ushauri kwa wadada ambao wanapenda kuvaa fashion nzuri, wakutafute aje?
Shauri bon, ndaisema mimi napatikana tu hapa hapa
Mfano nataka kuuzia nguo online na naona, tuseme nimeona hivi sasa, mfano naona interview alafu nikaona nguo fulani hapa nikapenda, naweza nikakutafutaje?
online. Mimi kwanza napanaka namba yangu ya WhatsApp kwa kila client wangu. Ashakiwa nampatiaka nimero ya WhatsApp juu nakuwa na poste. Mkuposte anaona ya uliingiza hiki uliingiza hiki ndio ndakuya sasa ukiangalia.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umeenjoy vya kutosha, umeshajua hasara na faida ambayo yuko katika biashara ya nguo. Ukitaka kupata namba za mhusika ambaye tumekutana naye hapa, nitafute Kibenge TV, nitakupa namba zake. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tulikuja hapa kwa sababu ya kutaka kukuonesha ni kipi ambacho unatakiwa kufanya. Kama una akili ya kusema kuwa nitafanya biashara ya nguo hapa kwetu Kongo, karibu, umeshasikia kuna hasara pia na faida yupo, maana hakuna kazi ambayo haina faida. Nikukumbushe ni mwaka 2023 ndio tumefungua rasmi hiki kipindi kinaitwa Business Town. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji kutaka kujua biashara ya nyumbani inaendelea haji. Ulikuwa nami Hamida Kabange mwanzo ya kipindi hadi mwisho. Kipindi chengine Ijumaa ijayo tutakutana na mimi na wewe. Endelea kufuata vipindi vya Kibenge TV. Nyuma kamera niko naye Hasmani Rasha Mtongo, karibu. Asante sana mpenzi mtazamaji, na uendelee kufuatilia vipindi vingine vya Kibenge TV. Asante na kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.